Hapa ni Kigamboni Mji Mwema. Leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inatizama bahari, beach plot number 1. Umeona kama unavyoona, hili lote ni eneo lake, square mita 3500, square mita 3500 pamoja na hili gorofa ambayo linauzwa kwa bei ya dola 625,000, sasa na bilioni 1 na milioni 700. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Mji Mwema. Hii ni beach plot number 1 kama unavyoona. Umeona bahari hapa tajiri. Hii ndiyo bahari na ni bahari ya kichanga kabisa kama unavyoiona. Umeona? Hili lote ni eneo lake, lina ukubwa wa square mita 3500. Hati kamili ya wizara. Umeona? Gorofa letu ni hili hapa. Kama unavyoliona. Hii ni Kigamboni maeneo ya Mji Mwema. Kigamboni maeneo ya Mji Mwema. Leo nimekuja kutangazia gorofa inayotizama bahari ambayo inauzwa. Umeona? Hili lote ni eneo lake lenye ukubwa wa square mita 3500. Gorofa ni hili hapa kama unavyoliona. Gorofa lipo kwenye marekebisho kama unavyosikia, nyumba inafanyiwa marekebisho. Umeona? Inatizama bahari. Hii ni beach plot namba 1 tajiri. Na hapa nakupeleka mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Ukubwa wa eneo square mita 3500, umiliki ni hati kamili ya wizara na bei ni dola 625,000 sawa sawa na bilioni 1 na milioni 700 za Kitanzania. Twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Tajiri, hapa naingia ndani. Ghorofa limejengwa kwa mfumo wa vyumba vitano, vyumba sita, vitatu ni master. Hii hapa ni sitting room. Hii hapa ni sitting room kama unavyoiona. Unaona, hii ni sitting room. Ipo kwenye marekebisho ya rangi. Hii hapa ni dining room. Umeona dining hii hapa tajiri. Hiki hapa ni chumba cha kujisomea au kuswalia. Hiki hapa. Hiki hapa ni chumba master cha kwanza, kuna fundi anarekebisha. Hiki hapa ni chumba, hili hapa ni jiko kubwa kabisa ambayo lina makabati. Umeona jiko ni hili hapa kama unavyoona tajiri. Nyumba ni nzuri, nyumba iko baharini. Njoo upate upepo wa bahari tajiri, uache kubanana uswahilini. Uswahilini sio sehemu sahihi kabisa kwa upande wako wewe uliotafuta fedha. Umeona dining? Hii hapa ni dining na hivi huku ni vyumba. Umeona? Hiki hapa ni chumba cha kwanza kama unavyokiona. Chumba ni kikubwa pia. Umeona mazingira hichi chumba ni hichi na vyumba vyote vina makabati. Umeona makabati. Hiki hapa ni choo. Kina jacuzzi kama unavyoona. Umeona? Na hapa nakupeleka kwenye chumba cha pili, chumba cha tatu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hiki hapa ni chumba ambacho ni cha tatu. Umeona? Chumba ambacho ni cha tatu. Nyumba inafanyiwa marekebisho. Hiki hapa ni chumba cha nne. Hiki ni chumba cha nne kama unavyoona. Hiki hapa ni choo cha public toilet. Hii hapa tajiri. Umeona? Na hapa nakupeleka mazingira ya juu ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hizi ndio ngazi zinazoelekea juu. Ghorofa hili linafanywa marekebisho. Kwa wale ambao wanahitaji kununua kwa ajili ya upangishaji, basi hili huwa linapangishwa dola 3,000, dola 3,000 kwa mwezi. Umeona? Na hapa naingia kwenye chumba ambacho ni master kubwa ambayo ni hii hapa tajiri kama unavyoiona. Master ni kubwa sana. Hii ni Kigamboni Mji Mwema. Umeona? Hii ina makabati mawili ya nguo. Nikimaanisha hiyo dola 3,000 inakuwa ni pamoja na furniture. Master hii hapa. Master hii hapa pia ina jacuzzi kama unavyoona. Usije ukapangisha nyumba yako sababu umesikia Dalali Maiko anasema dola 3,000 na wao wanasema nyumba yangu naipangisha dola 3,000 ikiwemo Mbagala. Unaona? Hiki hapa ni chumba kingine kama unavyokiona. Umeona? Kwa hiyo nyumba ina vyumba Sita, vitatu master, sebule dining pamoja na jiko kubwa kabisa lenye makabati. Nyumba inapatikana Kigamboni Mji Mwema. Bei yake ni dola 625,000, kiwanja square mita 3500. Umiliki ni hati kamili ya wizara. Dola 3,500, dola 6,000, dola 6,025 ni sawa na bilioni 1 na milioni 700 za Kitanzania. Umeona? Marekebisho ndo kama unavyoona. Ukitoka nje unapata upepo wa bahari tajiri. Umeona mazingira ndo haya kama unavyoona. Umeona view? Hapo unapata upepo wa bahari tajiri. Hapo unapata view ya bahari. Ghorofa ni hili hapa. Lakini pia ni mita 50 kutoka hapa kuelekea barabara ya lami. Kwa bei ya dola 625,000 unajipatia ghorofa hili ambalo linatizama bahari. Ni sawa sana bilioni 1 na milioni 700 za Kitanzania. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.